Wapi sasa mume wangu?
Sasa mke wangu, haya mambo si tumeshaongelea ndani lakini.
Lakini mume wangu mimi nishakwambia, mimi nahitaji kutoka, lakini hata unielewi. Kila siku naongea swala hilo hilo ambao unielewi. Nahitaji kwenda swimming mume wangu.
Sawa, lakini hali yenyewe ya kimaisha si unaiona? Afu na mimi siwezi kulazimisha jambo. Umeelewa? Afu haya mambo ya swimming wapi na wapi mke wangu? Maisha yenyewe unayoona kidanda usumba kwako. Kwa hiyo sijaona umuhimu sana wewe kung'ang'ania kwenda huko, ingawa nimeshakueleza na nimekuomba tuachane na hayo mambo. Nimekwambia kwa mazingira ambayo tuko nayo hayako sawa. Kwa acha mimi niondoke hapa nikajaribu kupambana, nione inakuwaje. Nikisema nikupeleke swimming, hiyo hela tutakula nini?
Yaani mume wangu 5,000 tu. Haya umeshindwa 5,000. Hata 3,000 tu ya kwenda kwa mzungu.
Bwana usinichanganye. Chukua ndoo, bomba lile pale, kinga maji, nenda kaoge. Au kama unataka kufili huko bafu, kama unataka kufili huko kwenye swimming, chukua beseni kubwa lile. Jaza maji, awe diba kabisa.
Lakini mume wangu lakini mume wangu nawe unanitoaga hata siku moja moja, basi nipeleke hata leo.
Ninapokuwa nazungumza jambo, mara nyingi napenda uwe muelewa na unielewe nini namaanisha. Mimi sipendi bwana. Unaelewa?
Ila mume wangu umezidi, basi nitoe hata leo.
Mimi kubishana nawe sitaki. Nikisema jambo naomba unisikilize na unizingatie. Acha mimi sasa hivi nguo zangu hapa nitoke nikapiganisha tuone tutakula nini. Maisha yenyewe unayaona ya watoto wa chakalamu. Sawa? Umeelewa?
Sawa.
Ah, fanya hivyo.
Wanaume koloni hili. Mpemba.
Naam.
Mi leo ombi lako nimekubalia.
Wow. Unasema kweli? Da.
Ila kwa sharti hili.
Sharti tena?
Moja tu.
Sharti gani hilo mwenzangu?
Mi napenda sana kwenda swimming. Kwa hiyo naomba unipeleke swimming kwa sababu napenda sana kuenjoy. Tena nitakupenda, nitakuthamini, nitakujali, nitakupa mambo yote kuliko hata mume wangu.
Da. Nipo na fursa hii, fursa hadimu, ukisema fursa hadimu ndo kama hizi. Mimi nipo tayari mpaka hata sasa hivi mimi nitakupeleka kwenye swimming pool.
Kweli?
Nikifika kule mimi nitakukekea, nitakupenda, nitakupetipeti, nitakupa kila kitu unachokitaka.
Ha, kweli?
Yeah. Yaani ukizama tu nazama nawe, ukiibuka nipo na wewe. Ukiibuka watu shabaza kila kitu. Uongo.
Aya bwana.
Ila nakuomba si huo muda unataka basi uwe kweli, sio tena maswali tena kibongo nini, uhuni.
Kuhusu ile tena mimi kwenye swimming, baba hata usijali.
Eh.
Yaani chap kwa.
Unaonekana unapenda sana kuogelea eh?
Napenda sana. Napenda sana kuogelea kama bata.
Eti eh? Basi nitakupeleka kwenye bata, ukaogelee kama bata maji, ushafahamu bata maji wale.
We.
Nitakupeleka kule. Enjoy mwenyewe.
Kweli?
Haki ya Mungu vile.
Basi sawa.
Basi tukifika kule basi unarembua rembua kama unavyorembua hapa just basi kwa. Uongo?
Aya bwana, mimi naenda.
Wewe nenda. Ila angalau usijikwae huko. Jamani mtoto wewe. Eh. Yaani kwa jinsi ulivyo wewe mimi nitazama na wewe. Yaani siwezi kukuacha wewe. Kwa mwili huo wanitetema nitetema, wanitetema nitetema. Yaani wewe sikuachi. Yaani kama ikishindikana kwenye swimming pool hata kwenye Titanic kule nitaenda na wewe. Sasa mke wangu, mimi ndo natoka zangu hivyo. Nitoka kwenye mihangaiko.
Mbona Ueleweki wewe.
Ah, niambie. Nisichoeleka kama kitu gani?
Kwani mume wangu mimi nilikwambia nini?
Mke wangu masuala ya swimming pool achana nayo bwana, sasa hivi maisha magumu. Wewe sasa hivi mwenyewe unaona maisha yenyewe yalivyokuwa magumu haya sasa hivi mke wangu. Wanataka tu starehe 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 zina mwisho wake.
Sawa, najua mume wangu maisha magumu. Ila mimi nimechoka ndani kazi ndiko. Usiponitoa yeye atanitoa nani?
Sasa wako mke wangu wewe sio muelewa. Sikiza nikwambie jambo moja. Wewe osha vyombo hapa, vitakate, umalize utokalale. Kama utapika wewe pika chakula saizi yako, usinihesabie mimi.
Utakula wapi sasa?
Sasa mimi mwanaume unasema nitakula wapi? Wewe
Sawa, unaenda wapi?
sasa mimi mume wako na mimi ni mwanaume. Nataka nitoke naambia unataka kwenda wapi kweli? Wewe utakula nini jioni unaambia unataka kwenda wapi sasa hizi? Wewe osha vyombo hapa, fanya shughuli zako za ndani huko, ukishamaliza pumzika, mimi jioni nitarudi hapa. Huko ninapoenda najua ninaenda wapi. Na mwanaume huwa haulizi unaenda wapi. Kwa hiyo sina mengi sana kuongea. Fanya shughuli zako, umemaliza kama kazi za kufanya hauna, au ukimaliza kazi zako nenda kalale.
Mambo Queen?
Poa mzima.
Mzima vipi? Umeme umeisha, hamjanunua mpaka sasa hivi, mnatuweka na giza. Mmeenda kununua umeme leo. Mbona hamjanunua umeme mpaka sasa hivi mnatuacha na giza? Tunataka tuwashe TV, umeme hamna, nyumba imepoa kama hamna umeme.
Najua kama ni zamu yetu, ila mume wangu ametoka. Akirudi mambo yatakuwa sawa.
Sasa hivi tunataka tuwashe TV, umeme hamna, nyumba imepoa, yaani imepoa kafikiri hamna umeme humu ndani. Mpaka sasa hivi hamjanunua umeme. Fanyeni hivyo basi.
Aya.
Niambie mtoto mzuri. Da, au nizidi mimi nimekumiss pia. Mimi nataka leo nikufurahishe leo mpenzi wangu. Sawa, una haki ya kuzungumza hivyo, lakini leo nataka nikuonyeshe tofauti kidogo. Kama hutojali na una nafasi, basi itakuwa ni vizuri zaidi ukijiandaa hapo. Na ukijiandaa nataka hebu vaa uwe make sure una zile nguo zako za kuogelea zile. Leo nataka nikupeleke kwenye swimming. Mke wangu. Habari saizi? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kuna jambo moja nilikuwa nataka nikwambie. Siku ya leo sitoweza kuwahi kurudi nyumbani. Nitachelewa kidogo kurudi nyumbani siku ya leo. So hiyo jamaa wangu amenipigia simu, kwa hiyo sasa nahisi tutakuwa kuna kaubize kidogo, kitu hicho ambacho kinaweza kukapelekea kwamba nikachelewa kurudi. Haya.
Mfuata nini?
Ah, sasa mume wangu mwenyewe umefuata nini huku?
Ah. Mimi nimejikuta mwenyewe nakuja tu.
Hapo hapo unapoweza dakika. Wewe, unafuata nini huku? Sina kuuliza wewe.
Amna mume wangu, mimi nimeona nimeboeka nyumbani, nikaamua tu nije huku.
Mimi hapa nimeona hela hauna, nikaona nijichange change nije.
Ah, basi sawa, tuendelee kufurahia tu. Tutafanyaje tena? Vitu oge tu. Eh. Hakuna ubaya tena katika hilo.
Na bwana ule kuja kwa mkopa nani?
Amna, nilikuwa najiekeza ekeza mume wangu. Wewe ulipokuwa unakataa kuja huku nikaamua tu nije mwenyewe.
Sawa. Pengine bali Mungu kapanga tuje huku, tukutane huku. Na bado mnakupenda. Mambo hiyo. Usiniogope, mimi si mume wako. Usijali. Okay.